Ukisikia Mkristo analalamika lalamika, even giving offerings, Mkristo analalamika hata kumtolea Mungu sadaka, ni mtoto bado, haja grow katika kiwango kinachoitwa intimacy. Akifika level inayoitwa intimacy, huwa haishi tena kwa ajili ya mambo yake, bali anaishi kwa ajili ya Kristo Yesu. That is why mimi ukiniangalia sishughulikage sana either somebody has given or somebody has not given. I don't care. Me, I don't care. Me, I teach you, I build you, I raise you. Siku utakuja ku grow in intimacy, you will cry for 2 days, you will repent for 2 days. Utalia, utamwambia Mungu, laiti ningelijua mapema jinsi ya kujimimina kwako. Kumbe hata hii pumzi ni kwa ajili yako. Kumbe hata huku kublink, it is for your glory. Parabalakia dala barabande likraha deleberekia dalabai. You are a Christian and you are using your car to make other people, your family people, to feel less. You have not grown in intimacy. The very day you will grow in intimacy, you will get out of that car, you will take off your shoes, you will walk around proclaiming the gospel of God in Jesus' name. You are using your money to make your family people feel less. No, that is not the real blessing. The real blessing is where out of your belly flows rivers of living waters. Yesu anasema kwamba those who believe in me, out of their bellies shall flow rivers of living waters. Hallelujah.